Mambo ni safi kabisa, safi kabisa, salama kabisa. Sijui za kwako.
Dai bwana, mimi niko vizuri. Naitwa Musa, ni mtangazaji wa Mangala TV.
Yes.
Ya, tumefanya jitihada za kumtafuta Ali Salum Kamwe, lakini jitihada zetu zimegonga mwamba kaka.
Ndio.
Ya, tumejaribu kumtafuta, inaonekana kama anatukwepa kwepa hivi, namba yake muda wote inatumika WhatsApp.
Ndio.
Bwana, shida yetu tumegonga hodi katika uongozi wa Young African.
Ndio, nakusikiliza.
Nafikiri wewe pia unaweza ukatusaidia ukatupa kile ambacho kinaendelea, maana kuna taarifa ambazo zimekuwa zinaenea kweli kweli katika Young African hapo ndani. Kubwa ambalo tunatamani kulijua, tunaambiwa Shaban Kamwe kuna taarifa amezivujisha, lakini sijajua kama zina ukweli au vipi. Bakari Nondo Mwamnyeto, nafikiri uongozi umekuwa na mgogoro naye kijana.
Hizo taarifa ni kweli zipo, na kwa upande wa Juma Mwamnyeto ni kwamba kwa msimu ujao nadhani hatutakuwa naye. Kwanza kabisa ni kutokana na umri wake pia, ana umri wake pia umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo tunahitaji kupata mbadala wake, hususani vijana wadogo ambao bado damu inachemka. Lakini pia
Lakini ndugu yangu samani ndo kama inakatakata maana mtandao na ukiangalia mdhamini ndiyo anashinikiza.
ndio nakupata.
Kwa nini labda asingesema hayo maneno Mwalimu Gamondi? Yeye ndio ana nafasi ya kutoa majina ya wachezaji ambayo hawahitaji. Inakuwaje mdhamini yeye ndio anakuwa mstari wa mbele kushinikiza mchezaji aondoke?
Na mdhamini ndo anaweka pesa, sio coach. Mdhamini ndo anaweka pesa na mdhamini ndo anawalipa wachezaji pia. Kwa hiyo mdhamini anataka kuona kwamba anasajiliwa mbadala kutokana na pia Mwamnyeto hana kiwango kizuri na nafasi yake pia imekuwa ikilegalega sana. Nadhani hata baadhi hata watu wengi ambao wanajaribu kumwangalia Mwamnyeto ni kwamba amekuwa akifanya makosa mara kwa mara ambao wakati mwingine amekuwa akigharimu timu. Kwa hiyo tuna mpango ni kwamba mpango uliopo ni kwamba Mwamnyeto tunakwenda kuachana naye kwa msimu huu, kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye ni mbadala wake. Haijalishi tutamtoa hapa hapa Tanzania au tutamtoa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo huo ndio ukweli.
Huoni kama ni mapema sana kwa mchezaji wa Kitanzania kutolewa katika timu? Tukumbuke kabisa wachezaji wa Kitanzania wana baraka zao. Kwa nini viongozi wetu wa Kitanzania wanakuwa wanashikwa masikio? Tumeona changamoto hizi katika timu nyingi. Kumbukwe timu ya Simba naye ina mgogoro kama huu ikimhusisha mchezaji Clatous Chama, Mo Dewji yeye akiwa amuhitaji, lakini baadhi ya viongozi wakiwa wanamuhitaji. Nini haswa changamoto? Ama ni viongozi wakishinikiza kwa sababu wao ndio wanatoa fedha?
Kama nilivyokuambia ni uongozi ambao unailipa klabu, unalipa maslahi ya wachezaji. Kwa hiyo uongozi ndio umeamua hivyo kwamba Tripui Mwamnyeto hatutakuwa naye kwenye badala yake ni kwamba anatafutwa mchezaji ambaye atakwenda kufiti kwenye ile nafasi yake. Nadhani kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba Mwamnyeto amekuwa akifanya makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo na hata ukiangalia magoli mengi ambayo Yanga amefungwa ni yanatokana na makosa ya Mwamnyeto. Kwa hiyo ni wakati sahihi tumeamua kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta mbadala wake. Kwa hiyo huo ndio ukweli, na hili ni kwa na hizi ni taarifa ambazo tunaendelea kuwapa pia hata mashabiki ambao mashabiki pamoja na wanachama wa klabu yetu ya Young Africa. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika kwa sasa hivi, kwa hiyo tunahitaji kuitengeneza au kuongeza kwenye safu ya ulinzi zaidi pamoja na kwenye safu ya ushambuliaji.
Okay, bado kuna taarifa zingine za uvumi ambazo zinaenea kwa maana kwamba muda wowote tunaambiwa mwekezaji mkubwa wa Young African Ghalib Said Mohamed anaweza akakaa pembeni ama kujiuzuru. Sababu kubwa ni kupelekea mwaka jana, ikumbuke aliwekeza pesa nyingi Matokeo yake timu ikufanya vizuri kimataifa. Lakini hii inaonekana imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi je, anahisi kabisa akikaa pembeni inaweza ikamsaidia. Yanga unaiona wapi kwenye kuchangisha bakuli?
Waandishi imekuwa na maneno mengi sana, na wakati mwingine hizi taarifa sijui mnazipata wapi, lakini nikwambie tu kweli, mwekezaji wetu bado yupo sana na anaendelea kufanya majukumu yake kama ilivyo kawaida yake. Kwa taarifa za kusema kwamba mwekezaji kuna mwekezaji anataka kujiondoa Yanga, hizo taarifa sio sahihi, hazina ukweli kabisa. Na nikwambie tu pamoja na niwajulishe tu pamoja wanachama na mashabiki wa klabu yetu pendwa kabisa, mwekezaji bado yupo sana. Hizo taarifa bado hazina ukweli.
Hello, hello.
Na kupata.
Sawa, naona mtandao kidogo unasumbua sumbua. Vipi kuhusu usajili msimu huu wa 2024 2025? Young African takriban wachezaji watatu pamoja na kocha tunaambiwa wanalegalega kusaini mikataba mipya. Miguel Gamondi toka uishe mchezo dhidi ya Azam FC ambapo Young African aliibuka mshindi na kutoa taji hilo la CRDB Federation Cup. Stephane Aziz Ki, Pacome na Kibwana Shomari, mambo yamekuwa ni magumu kwelikweli kwenye kufanya kudondosha wino wa usajili.
Maandalizi ya usajili yanaendelea vizuri kwa Kibwana Shomari na Aziz Ki. Hawa tayari tumekwisha wasainisha, wamekwisha saini kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo bado wapo sana kwenye klabu yetu ya Yanga, na niwatoe hofu mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wanachama. Kikubwa zaidi ni bado wachezaji hao tutaendelea nao msimu ujao. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo unazoziona mitandaoni ni taarifa ambazo hazina ukweli, ni kwamba wachezaji hao bado wapo sana, bado wapo kwenye klabu yetu na wataendelea kuitumikia klabu yao pendwa.
Bwana, mimi ni kushukuru, lakini umwambie ndugu yangu Ally Kamwe namtafuta. Jitahidi ukionana naye mwambie bwana namtafuta kwelikweli, simu yangu hashiki. Nafikiri anaelewa nini ambacho tunahitaji kuzungumza.
Hilo halina shaka, hilo halina shaka, halina shaka kabisa. Kwa hiyo mimi niwatakie tu siku njema na muendelee na majukumu yenu mema, lakini tu nikwambie Yanga ya msimu ujao nadhani itakuwa tishio zaidi kuliko timu ya msimu huu.
Bwana, shukrani kaka, shukrani kaka.
Kwa hiyo asante sana, asante sana.
Bwana huyo alikuwa ni kiongozi wa Yanga wa ndani kabisa ambaye ametupa taarifa rasmi, ambapo tulikuwa tukimtafuta msemaji wa Young African Ali Salum Kamwe, lakini jitihada zetu zimegonga mwamba. Endelea kufuatilia Mangara TV kwa update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kila wakati. Mimi kutoka katika studio zetu zilizopo Kigamboni jijini Dar es Salaam sina la ziada. Usisite dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha kabisa.